Penda kula mke wangu wewe.
Sasa mume wangu, mimi nisipokula, unataka nikule? Acha nile huku na mume huku na mume, mimi katikati.
Bwana ananipa kama paka shume.
Unachukua nini?
Kwa hiyo umekasirika ndo na chakula. Kwa ndo umesusa. Umesusa. Kula basi mke wangu. Kanini? Alafu Shabani, na jambo nataka nikwambie. Ile kazi imepatikana.
Kweli kaka?
Ya.
Nashukuru sana.
Na nachoshukuru Mungu imepatikana kwenye kampuni yangu mimi.
Sawa. Kaka. Yaani nina furaha. Yaani wewe ndio shujaa wangu.
Kwa hiyo nataka ujiandae hapa. Maana ndani ya wiki hii nataka kuondoka. Kwa hiyo andae pasipoti. Sawa. Natakiwa visa. Na ndani ya wiki hii usafiri.
Sawa kaka, sasa hizo pasipoti mimi unajua sielewi nafanyaje mpaka nizipate.
Nitakufahamisha hapo ndio maana. Yaani usina shaka.
Sawa kaka.
Rafiki yangu, vipi shemeji amesharudi safari yake?
Shemeji yako bado hajarudi. Na mawazo mengi na maswali yangu nataka unijibie na unijibie kwa makini sana.
Maswali gani hayo tena? Mbona unanitisha?
Wala sikutishi na usiogope. Hii issue haikuhusu wewe. Tatizo ni mama mkwe.
Mama mkwe ana nini tena?
Yaani mama mkwe unaona kuna vitu avifanya mimi simuelewi kabisa yani. Eti wewe amimi siku hizi analala chumbani kwangu. Na muda kunitengea chakula anakuja amevaa kanga moja. Sasa kwenye chakula rafiki yangu kuna vitu avifanya pale, mara ashike kidevu, ashike kichwani, mara miguuni. Hivi ni haki kweli ndugu yangu?
Hiyo rafiki yangu sio haki. Kwanza mama mkwe wako hastahiki aingie katika chumba chako. Na isitoshe hata wewe haustahiki kuingia katika chumba cha mama mkwe. Sawa?
Sawa, jambo haliwezekani. Sasa hapa unanishauri mimi nifanyeje yani? Na yule mama mkwe wangu.
Hapo cha kukushauri, naomba ukae na shemeji, umwambie ile amwelekeze mama yake. Kama hatakusikiliza, naomba uchukue uamuzi mkali, mtimue tu.
Sawa, ni ushauri mzuri, lakini uamuzi wa kumtimua pale nitaweza kwenda kumpenda mke wangu?
Ndugu wangu, leo unaondoka. Vikitimia hivyo vitu tunaondoka na vitatimia.
Kaka, furaha yani ilikuwepo hapa. Yaani sijui nisemeje. Kwanza leo usiku silali. Sasa nashukuru sana. Yaani mimi siwezi kuongea maneno mengi lakini furaha yangu iko hapa.
Hivi mume wangu, huyu Shabani anaweza kwenda kufanya kazi kweli? Asije kaenda karibu. Na maana anajichekesha tu hapa.
Sasa mke wangu, lazima aende ndio afanye. Hawezi kufanya bila kwenda kwenye kazi. Kwa hiyo atakaa nyumbani ataweza kufanya kazi? Lazima aingie kwenye kampuni ili aweze kufanya kazi. Sasa vipi na mke wangu? Mwache shemeji yako. Ah, sikiza, wale ni wanawake. Sawa. Pale alipo kashachukia. Yaani nilikwambia ndio tunafanya kwa kampuni yangu tu. Kashachukia. Lakini usiwe na wasi. Mimi nitaongea naye nitamaliza naye. Ila wewe ujiandae. Lazima uende ukafanye kazi. Usiniangushe mdogo wangu.
Kaka, mimi siwezi kuangusha. Kwa sababu nilikuwa natafuta kazi na kazi ishapatikana. Yaani lazima nifanye kwa juhudi ili maisha yangu baadaye yaje kuwa mazuri. Siwezi kuangusha kaka. Yaani nina furaha hapa leo. Siwezi kuongea sana ila furaha yangu iko hapa. Na leo sasa usingizi sina kama nitapata.
Ndio kwa sababu yako ndio ukiambiwa jambo haulali.
Wewe acha tu kaka.
Mama, kwani kuna shida gani? Mbona sikuelewi mamangu?
Mwambie huyo mjinga mjinga mwenzio habari za ndani kuzitoa nje, mimi sipendi hiyo tabia.
Habari gani hiyo mama?
Sio kwenda kumwambia Kasembo kwamba mimi nahitaji mjukuu.
Mama, hizo habari mimi ndio nimezitoa. Na swala la kumwambia Kasembo nimemwambia mimi mamangu.
Ulienda kumwambia dhamira yako ilikuwa ni nini hasa? Kunizalilisha mimi mtaani au?
Wala haikumaanisha hivyo mamangu.
Ulimaanisha nini? Mbona unijibu mpumbavu wewe? Mtoto mwingine bwana.
Hivi ni kweli uko tayari unaniacha na unaenda kufanya kazi mbali, ndio?
Mbona sikuelewi shemeji?
Nini ambacho unielewi Shabani? Yaani nimesikia kabisa umekubali unaenda kufanya kazi mbali, unaniacha mimi hapa nyumbani, nitabaki na nani?
Mimi nilizani utafurahia kupata kwangu kazi. Lakini ndio kwanza unachukia. Wewe unanipenda kweli? Mimi nilizani utafurahia kwa sababu nishapata kazi na lengo langu kupata kazi, nishapata. Inatakiwa ufurahi, mimi nimepata kazi. Nashangaa sasa wewe unachukia. Leo unataka mimi nibaki tu nyumbani tuangaliane kila siku. Si ndio?
Hapana, sina maana usifanye kazi Shabani. Mimi natamani ufanye kazi lakini wewe hapa hapa ndio nakuona. Ukiwa mbali Shabani nitakaa na nani? Shabani unajua mimi jinsi gani sijiwezi kwako. Shabani mimi nakupenda kushinda kaka yako. Natamani muda wote nione wewe. Unapoondoka mimi nitabaki na nani? Mimi najua kwa sababu unipendi ndio maana.
Shemeji, mimi mwenyewe nilikuwa napenda kazi za kufanya mbali ili nisikae karibu na wewe. Sijui umenielewa?
Sina maana mimi wewe usifanye kazi. Hebu nielewe Shabani. Lakini napenda muda wote niwe na wewe. Sawa, fanya kazi lakini za hapa hapa unaenda jioni unarudi. Lakini ukiwa mbali Shabani, mimi naona kabisa ndo hatima ya penzi letu itafika mwisho. Shabani, mimi sijiwezi juu yako, sijui hata umenipa nini.
Wewe ni shemeji yangu, mimi nakuheshimu. Hayo mambo ambayo unayotaka mimi siyapendi, yaani unanilazimisha. Umenielewa?
Sawa.
Namheshimu kaka yangu.
Sawa. Nashukuru kama leo umeamua kunifungia. Kumbe mimi siku zote nahangaika na mtu ambaye hanijali wala hanisikilizi wala sina thamani. Asante.
Ah, mama. Habari zako?
Bora mwanangu umekuja muda mwafaka. Kuna ngoma tamu hapa. Ukisikia huwezi kuvumilia. Midadi inapanda. Tusikize tu kidogo alafu tuungane tucheze kwa pamoja. Unasikiaje hiyo ngoma? Eh?
Shukrani mama, mimi nashukuru.
Weka Na usikilize.
Asante mama, inatosha. Mimi muziki wenu wa singeli sobi yangu kabisa.
Tucheze basi.
Asante mama, shukuru. Mimi niko ndani mara moja.
Wewe mbona kila siku muoga muoga? Unajua unanifelisha sana wewe. Eh? Hivi wewe uoga mpaka lini?
Niko ndani mara moja.
Kaa hivyo hivyo. Vitu vizuri vinakupita, niko ndani mama. Sina mtoto kama wewe.
Ila utabaki moyoni mwangu mimi milele.
Sawa.
Mbona unalia? Unakataa watu unalia, unasema hapana. Una tatizo? Kumbe unaumwa. Na taarifa zote za msiba. Kumbe tatizo nini?
Mume wangu, mimi nawaza usije ukapata matatizo kwa sababu unampeleka mdogo wako kazini. Je, ataweza kufanya kazi kweli?
Mke wangu, tambua yule ni mkubwa, sio mtoto mdogo. Anajitambua, anaweza kufanya kazi vizuri.
Hapana, kuna sababu nyingine. Sababu ni hiyo tu, sababu sitaki upate shida mume wangu. Tusije tukarudi maisha ambayo tulikuwa tunaishi zamani. Mimi sipendi.
Yule ni mdogo wangu, hawezi kuniangusha. Atafanya kazi vizuri tu. Hebu ondoa wasiwasi hiyo kwa mke wangu. Alafu unapogusia maisha ya zamani, mke kama unakuja kuniumiza kitu ambacho kishapita.
Sawa mume wangu, lakini usimruhusu akaenda kufanya kazi. Mimi naamini kabisa jinsi alivyo ataturudisha kule. Na mimi sitaki hayo maisha, sitaki kabisa. Mimi nishazoea maisha yangu ya sasa hivi. Mimi najua kabisa mume wangu, yaani maisha yale ya kurudi tena zamani, tunakula mlo mmoja kwa siku. Hapana mume wangu, mimi sitaki.
Mke wangu, nakuelewa. Hata uenda kufanya kazi, nitamtafutia kampuni hapa hapa. Sawa?
Sawa mume wangu.
Umeelewa? Nitapambana chini juu. Nitamtafutia kampuni hapa hapa ili afanye kazi. Alishaanza kusumbuka maisha ya zamani. Wewe unataka kupata maisha ya tabu.